Hello my people, it's another Monday hapa Ayo TV. Sasa leo kwenye pitapita zangu kwenye mtandao wa Instagram nimekutana na video ya mwigizaji star kutokea nchini Marekani Tyrese Gibson akionekana yupo kwenye maji akimwagia sifa nchi ya Tanzania kwa kupost kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na TikTok, huku akiambatanisha caption akionyesha jinsi alivyoizimikia nchi ya Tanzania. Video hiyo inaonyesha akiwa katika visiwa vya karafuu Zanzibar, na kwenye caption aliandika, "Google it. This magical place is called Zanzibar, Africa. It's located in a part of Africa called Tanzania." Akiwahimiza watu kuitafuta Zanzibar kwenye Google na kuwajulisha kuwa inapatikana nchini Tanzania. Akisema kuwa ni nadra sana TV za nchini Marekani kuwaonyesha watu uzuri halisi wa nchi za Afrika. Wao huishia kuonyesha wanyama tu. Kwenye caption yake aliandika, "Tafuteni kwenye Google. Hii sehemu ya kustaajabisha inaitwa Zanzibar. Inapatikana sehemu iliyopo Afrika na sehemu hiyo inaitwa Tanzania. Walituweka sote gizani kwa makusudi. Sisi huku Marekani huwaona wanyama tu kwenye TV zetu. Hawataki hata mmoja wetu ajue utajiri na uzuri wa kweli wa Afrika." Star huyu ambaye ameng'ara kwa movie kali za Hollywood kama Fast and Furious ya kwanza mpaka ya 9 pamoja na movie kama Black and Blue na kadhalika, ameonekana kudata na Tanzania na kusifia jinsi bara la Afrika lilivyojaliwa utajiri pamoja na umaridadi, kitendo ambacho kimemsukuma kuipeleka Zanzibar yetu mjini. Kama ilivyo kawaida kwa Tanzania pale ambapo mtu mashuhuri akionyesha upendo kwa Tanzania au akitembelea Tanzania, walitiririka kwenye comments, kukiwa na watu mbalimbali mashuhuri kutokea Bongo wakicomment kama vile star wa Bongo Movie Yvonne Cherrie au maarufu kama Mona Lisa pamoja na mbunge wa Muheza Mwana FA, huku kukiwa kuna legend DJ Mafuvu na mastaa mbalimbali kutoka nchini Marekani kama TI kuonekana kulike post hiyo. Mpaka sasa post yake imepata zaidi ya likes 100,000 ndani ya masaa 12 toka iwekwe, huku comments zikiwa zaidi ya 2700. Okay, so kwa mwaka 2023 ama the year 2023, Tyrese anakuwa star wa pili kupost kuhusu Tanzania, ambapo star wa kwanza kupost kuhusu Tanzania alikuwa ni mwimbaji Camila Cabello, ikiwa ni wiki chache tu toka mwigizaji Gabrielle Union pamoja na mumewe kuja nchini Tanzania, ambapo walitembelea visiwa vya karafuu Zanzibar na kupost videos pamoja na pictures wakifurahia. And this happened mwishoni mwa mwaka huu. For more updates, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kutufollow kwenye Instagram, Twitter na Facebook @MillardAyo.